Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Waligadi wapendwa watazamaji wa Kakabeja TV, na kama kisi tulivyokwenda kuambia hapo awali kwamba kuna mashindano ambayo yanakwenda kuanza ya gemu ambazo ni za football, yani mpira wa miguu, na hivi ndivyo vikosi ambavyo vimekwenda kupangwa na timu ambazo zitashiriki. So nyingine hapa tunakwenda kutambulisha ni kikosi cha timu ya D1 ambacho kimetangaza wachezaji ambao watawasili kwenye kambi ya mazoezi, na bila kuponda muda, stage baada ya stage, na tunaenda kwenye stage ya magolikipa, na hapa tumeona wamewasilisha magolikipa wawili na GK Raji Getre ambaye anachezea klabu ya Mapinduzi FC, yupo Starboy ambaye anachezea klabu ya Manchester Boys, na kwenye upande wa defenders yupo The Rule ambaye anachezea Dragon City, yupo Malik ambaye anachezea Michigan Boys, yupo Paulo ambaye anachezea Chitra, yupo Malud ambaye anachezea Michigan Boys, yupo Andrea ambaye anachezea Mapinduzi FC, yupo Shaban ambaye anachezea Raps Eagles, yupo Abedi Seti ambaye anachezea Boaz FC, yupo Die TBM Baza Mwanza ambaye anachezea Liboka FC Big Sky, yupo Feruzi mtoto wa Mama Die ambaye anachezea Tanganyika FC. Wanashikamana na Bill Kai ambaye anachezea klabu ya Mapinduzi FC na Wapapa ambaye anachezea Mapinduzi FC. Hicho hapo ndio kikosi cha ma defenders, na tunaelekea kwenye kikosi cha ma midfielders, wanazidi kupeperusha bendera. Na kwenye kikosi cha midfielder tunaanza na Tana ambaye anachezea Liboka FC. Tana ni moja kati ya wachezaji ambao wametoka kwenye kambi Nyarugusu na walikuwa ni tishio zaidi, na mpaka sasa hivi bado hawajapotea kwenye game ya mpira wa miguu. Wanazidi kung'aa, wanazidi kutambulisha, wanazidi kuwakilisha bendera na kuonyesha kuwa nyumbani kulikuwa vipaji, lakini vilikuwa vina nafasi na fursa ya kuvitambulisha. Yupo Olivier. Olivier ni mtu ambaye anacheza na anaupeleka katikati, anaotikisa kiungo ambacho kina nguvu zaidi, na sikwambia kwamba Tana anachezea Liboka na Olivier anachezea Chita FC. Yupo Koli mtoto wa Mile, najua mnamfahamu, golikipa wa zamani sana wa timu ya D1 kutoka kabini Nyarugusu, ambaye alichukua nafasi ya ubingwa, alinyanyulia makombe mengi na kuchukua taji la ugolikipa bora, na huyo hapo ndiye mtoto wake ambaye anaitwa Koli, anachezea Dragon FC. Yupo Deba ambaye anafanya vizuri sana huko United States, anachezea timu ya Simba. Yupo Joel SM anachezea Mabingwa Academy. Yupo David anachezea FC Dragon. Yupo Kashindi Young Stars. Yes, Kashindi anachezea timu ya Young Stars. Yupo Asokolo anachezea timu ya Young Stars. Hicho hapo ndicho kikosi cha midfielder ambao wanaugusa, ambao wanaocheza, ambao wanasema mpira ulili tata katikati ya timu ya D1 huko United States of America. Kwenye upande wa maforward, ndio sehemu ambayo tunasema kwa sababu tushaacha viungo wa timu, kwa tunaenda kwenye moyo wa timu. Moyo wa timu tunakutana na maforward, yani forward tunaanza kutaja namba moja hapa amechukua ni Already Kakozi, yani Kakozi Already anachezea Rockford Simba, ambaye anachezea ni Already ambaye alikuwa anaitwa Already na Butende kutoka kambini Nyarugusu, sasa hivi anachezea timu yake United States of America. Yani anachukua timu yake ya DN, anasema kwamba ataifikisha mbali DN umoja. Okay, hapo kuko MK ambaye yupo MK ambaye anachezea Leopard FC, Leopard FC. Yupo Vital ambaye anachezea Lion SDFC. Yupo Brown ambaye anachezea Super Sport FC. Yupo Akili ambaye anachezea Rockford Simba. Yupo Ahadi, you see a promise. Oh jamaa like Rema say. Yupo Sia Promise anachezea klabu ya Michigan Boys. Okay. Hawa jamaa ni noma sana yani. D1 inakwenda kuinua vitu vipi yani.
Mwanangu, usikose kutufuatilia sisi hapa ni Kaka Benja TV, utakwenda kufurahia mambo mengi sana ambayo hukuwahi kuyaona popote pale, huko utakwenda kuyaona kwa sababu tupo kwa ajili yako mpendwa. Unaenda kumuona Usia Promise. Hebu mtazame jamaa kama Rema ise. Yupo S ya Male. Jamaa anatokea Mapinduzi si S ya Male. S ya Male. Yupo Delima kutoka Chita AFC. I see. Okay, usahau subscribe hapa ni Kaka Benja TV na tupo kwa ajili yako, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea basi itakuwa vizuri sana, ni vyema ukisubscribe. Tuko pamoja sana ndugu mpendwa.
Hii ni KB TV Online. Backlash.
Ni yetu sote.